Maombi au mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, sisi tukiwa wahitimu wa kidato cha sita kwa mwaka huu wa 2018 tunaiomba wizara yako ya elimu na serikali kwa ujumla kutobaguliwa wakati wa utoaji wa mikopo kwa ajili ya elimu ya juu, yaani vyuo vikuu. Hii ni kwa sababu sio wanafunzi wote waliosoma shule za binafsi wamesoma kwa fedha za wazazi wao au kwamba wazazi wao wana uwezo mkubwa kifedha. Wapo waliosomeshwa na mashirika na wengine wamesomeshwa na wafadhili binafsi. Hivyo tunaomba mliangalie suala hilo kwa jicho pevu ili kutokwamisha ndoto za wanafunzi wengi wasio na uwezo na waliosoma kwenye shule za binafsi.
Lengo la serikali katika kujaribu kuboresha elimu nchini ni pamoja na kutoa fursa sawa kwa Watanzania ili wote waweze kupata elimu. Fedha za mikopo zinaweza zikawahudumia tu kiasi fulani cha wanafunzi, kiasi fulani cha Watanzania. Kwa mwaka huu wa fedha unaoisha, bodi ya mikopo ilitengewa shilingi bilioni 427, na hata katika mwaka huu tunaoenda sasa, tunaoanza Julai, imetengewa fedha kiasi hicho hicho, shilingi bilioni 427. Wanafunzi wanaoomba mikopo kila mwaka wako kama wanafunzi 70,000. Uwezo wa serikali umekuwa ni kama wanafunzi 30,000. Lakini mwaka huu tumejitahidi kubana matumizi katika bodi ya mikopo, tutaongeza wanafunzi wapya 10,000. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa ni wanafunzi 30,000 mwaka wa kwanza, lakini katika mwaka unaokuja tutaweza kuwahudumia wanafunzi 40,000. Kuna ongezeko la wanafunzi 10,000. Yote haya yanafanyika ili kuweza kuongeza fursa za Watanzania wengi zaidi kuweza kupata mikopo. Sasa kama una fedha kiasi fulani ambayo inaweza kuwahudumia wanafunzi kiasi fulani, unatumia kigezo gani katika kutoa? Hivi leo hii akitokea mwanafunzi ambaye mzazi wake ameweza kumlipia, amemaliza form 6, ambaye nimeelezwa kwamba gharama ya kumaliza kwa form 6 ni unaanza na milioni 3,500,000 ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unalipa milioni 3. Kwa hiyo shilingi milioni 6,500,000. Kama mzazi ameweza kugharamia hiyo, alafu akatokea mzazi ambaye mwanaye amemaliza Bungwangoko. Nani anafahamu shule inaitwa Bungwangoko? Bungwangoko. Jamani, wanaofahamu Bungwangoko? Eh? Aha, tena nimeambiwa wale wazazi wa Bungwangoko hawapo hapa. Eh? Niwaeleze tu hiyo ni shule ya umma iliyoko hapa Geita, hamuijui hata. Sasa nikueleze tu, kama akitokea mwanafunzi wa aina hiyo aliyotoka pale, alafu akatokea mwanafunzi ambaye mzazi wake tena bila malalamiko, yeye mwenyewe ameenda kumlipia mwanae, amemaliza shule ya shilingi milioni 6,500,000, na kuna ile ana hata 200,000. Ni kama ungekuwa waziri wa elimu na wewe ni mtu wa Mungu, na tena umesema umepewa semina nzuri sana za dini na pia kuna wachungaji huko. Sawa, mtu unayefanya maombezi, unamuomba Mungu akusaidie kufanya uamuzi sahihi. Ziko nafasi mbili za mwanafunzi wa Waja Girls na Bungwangoko, au anayetoka huko Nyang'hwale huko ndani ndani karibu na Kahama. Wale ambao hawajawahi kuja hata Geita hapa mjini. Embu nielezeni wanangu, wewe ziko nafasi mbili, wewe ungempa nani? Eh? Inaitwaje kwa Kiingereza? Hebu taja ile Kiingereza ile Bungwangoko. Hebu taja hiyo. Inaitwaje? Ukisema hivyo Mungu atakubariki kwa sababu ndio huduma yenye haki. Kwa hiyo kwangu mimi upendeleo ungekuwa ni nini? Upendeleo ni kwamba ningemnyima yule mtoto, alafu nikikupa wewe ambaye tayari Mungu alishakupa fursa, alafu nikamnyima yule. Sasa wewe inakuwa umependelewa. Kwa hiyo inakuwa nakupendelea nani? Wewe, sio yule. Inaitwa equity kwa Kiingereza. Equity Mfano mzuri wa equity, unakuta mtu mfupi sawa na mrefu, alafu unawaambia wafikie kitu kilichoko juu na tayari wametofautiana kimo. Equity ni kwamba ile wa chini mwekee stuli ili kwanza aweze kumfikia nani, yule mrefu, alafu baada ya hapo sasa wajitahidi kwenda juu. Serikali yenu tena ya rais ambaye anawahudumia Watanzania kwa upendo na bila kupendelea, Mheshimiwa Dr. John Magufuli, hiyo ndio inaitwa haki. Haki ni kwamba hata wale ambao hali yao sio nzuri tuwasaidie, ni Watanzania. Kwa hiyo serikali inaposema hatutatoa kipaumbele kwa watu waliosoma shule za binafsi, hatuna maana kwamba hatuwapendi wala tunawabagua. Tunachosema tu ni kwamba tuwaweke wale nao katika mizania sawa, kwa sababu lengo la serikali ni kutoa elimu kwa wote. Sasa likaja swali, je, vipi wale kina Rahabu John Nyamakumbati? Iko wapi? Iko wapi Rahabu John Nyakumbati? Hebu simama. Ehe, na wengine 12 ambao mmehitimu leo, ambao na nyinyi mmepata msaada wa wazazi wenu hana uwezo. Hebu amkeni kama usiwe na aibu. Hawapo. Kwenye ripoti nimeona kwamba mko 13. Sasa amesimama peke yake. Naomba nikuhakikishie, nimeambiwa kwamba wewe ni mzuri sana kwenye PCB. Ukifaulu, sasa hiyo sasa muogope Mungu. Ukifaulu jihesabu kwamba una mkopo. Na hii lazima niseme wazi, miongozo yetu iko dhahiri. Miongozo ambayo tumetoa, mwongozo wa mikopo wa mwaka 2018 inaweka bayana, inasema kwamba hata kwa mwanafunzi ambaye amesoma katika shule binafsi, iwe hata ghali kiasi gani, kama kuna ushahidi kwamba hakuwa na uwezo na alisomeshwa, tunachohitaji ni ushahidi ule tu. Tunachotaka ni barua ya mkurugenzi wa shule hii kuonyesha kwamba alimsomesha na atapata mkopo. Huko nyuma hata wanafunzi ambao wamemaliza Feza School wamepata mikopo. Kwa hiyo naombeni hiyo hoja ambayo inatolewa ni ya upotoshaji. Hatuna nia ya kuwabagua Watanzania. Tunachosema tu tunatenda haki. Tunataka yule ambaye amesoma Bungwagongo, yule ambaye amesoma Feza, yule ambaye amesoma Waza, wote ni Watanzania, wote ni watoto wa Mungu, wote wana haki, wote waweze kupata elimu. Tulichofanya tumewapa stuli ili mfanane. Jamani, tumeelewana? Kuna malalamiko yoyote? Hiyo ndio serikali ya Magufuli, hampendelei mtu, anatenda haki. Kwa hiyo naombeni niwaambie tu, kama umesomeshwa na kwenye shule binafsi usipate tabu, usio mnyonge, lete ushahidi, sisi tutakupa mkopo.
Inawezekana tunasema wakopeshwe, lakini mkumbuke ni mkopo, kesho yake ni makato. Kwa serikali yetu, kwa kutambua busara ya namna hiyo, bado inawaalika wazazi wenye uwezo kusaidiana nayo katika kushinda hii vita, lakini pia kwa kufanya hivyo kuwafanya watoto wao akimaliza asimalize na limkopo. Wanaosoma Ulaya akimaliza tu, tatizo lake la kwanza hajanunua hata bakuli, ni mkopo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni vizuri likaangaliwa kwa pande zote, shilingi na pande mbili. Tuna imani kwamba serikali yetu ya awamu ya tano bado inatambua mchango wa wapiganaji katika kumshinda adui ujinga.